Bangi ni hospitali ya dunia, kanisa la kiroho, msikiti wa kimungu na kiwanda cha uchumi wa dunia, anasema Mkali Malela. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Juma Mo. Hii kauli ya Mkali Malela ni tamko lenye uzito lililojaa ladha ya kifalsafa na kauli mbiu ya kizazi kisichoasi asili mithili ya mbuzi aliyekatwa mkia. Kwa mtazamo wa Mkali Malela, bangi ni daraja la afya, imani na utajiri lililovikwa uharamu na mabeberu ili watu wapishane na faida kibao za bangi. Pamoja na bangi kuvalishwa uharamu kwa matumizi ya binadamu, bado imeendelea kujizolea umaarufu kuliko mimea yote duniani. Kitaa, bangi inaitwa msuba, dope, nyasi, majani, mche, mboga, sigara kubwa, ndumu, ganja, njaga, msuba na kush cha Arusha. Kigoma tunaita akamogi, Wasukuma wanaita ibongo, yaani kitu chenye nguvu au kuamsha hisia au mzuka. Wanyakyusa amakambo, Wahaya enzaga, Wanyamwezi nziemu, Wangoni likolo, Wamasai engajae, Wasambaa, Wakuria, Wachaga na Wanyaturu wanaita mshana. Ukiingia kwenye viunga vya Kenya utakutana na gode, kishashi, ngwai, kibuuza na kwa Kiluhya huitwa enjaka. Hiyo ni bangi tu. Na ndugu zetu Wafuliru wa Uvira wanaita ikimogi, Wabembe, Wafizi wanaita emoa, Wanyarwanda urumogi, na wakati wa Kaguru wanaita ngonde. Mkali Malela anasema enzi hizo kupanda bangi nyumbani kwako ilikuwa ni sawa na kuwa na hospitali, kiwanda na kanisa nyumbani kwako. Kwani bangi ilitumikaje hapo kale? Kwanza, Mkali Malela anasema jamii ya Bashilange wa Kongo walitumia bangi kama adhabu kwa muhalifu. Walimvutisha bangi nyingi ili kumtoa katika unyama na kumrudisha kuwa mtu mwema. Huko Misri ya kale, mbegu za bangi ziliwekwa katika makaburi ya mafarao ili kuwasaidia kuvuka salama kwenda katika ulimwengu wa roho. Huko China ya kale, bangi ilipewa hadhi ya kifalme ikiwaburudisha na kuwaliwaza wakubwa, anasema Mkali Malela. Huko Ugiriki na Roma ya kale walitumia mbegu na majani ya bangi katika kutibu majeraha ya vita na maumivu ya viungo. Huko Jamaika, bangi ilikuwa daraja la kiroho na chanzo cha mshikamano wa kijamii. Huko Marekani na Ulaya ya kale, bangi ilitumika kutengeneza turubai za meli, kamba na karatasi za Biblia. Huko India waliikubali bangi mpaka wakawa na mungu wa bangi aliitwa Shiva. Wanawake wa zamani waliwawekea waume zao bangi kwenye vyakula ili kupunguza ukatili wao, bangi iliwapunguza. Enzi za mababu, mtu aliyekuwa na wivu kupitiliza alipewa bangi kupitia chai, uji au mboga na kuacha wivu. Enzi za mababu, mtu aliyekuwa na huzuni kubwa kama kufiwa, walimpa chakula chenye bangi ili kupunguza machungu hayo. Duka la dawa na hospitali ya dunia. Mkali Malela anasema kabla ya kuja kwa madawa haya ya hospitali ya kisasa, bangi ilikuwa duka na hospitali ya kijiji. Sehemu za mmea wa bangi zinazotumika kimatibabu ni majani mabichi, maua na mbegu zake, anasema Mkali Malela. Kwa kichefuchefu, wazee walichemsha majani mabichi ya bangi na kugonga kikaisha. Maumivu ya saratani waligonga chai ya maua, maumivu yakatulia, anasema Dr. Mkali Malela. Kwa shida ya hamu ya kula walitafuna majani na hamu ikarejea. Kwa maumivu ya viungo waligonga chai ya majani ya bangi na viungo vikapona. Kwa tatizo la pumu walivuta moshi wa majani makavu na njia za hewa zikapanuka. Kwa msongo wa mawazo chai ya bangi iliwatuliza. Kwa kifafa waligonga chai ya maua wakakaa sawa. Kwa tatizo la macho waliponda majani ya bangi na kupaka, kuona kukarejea. Kwa kikohozi cha muda mrefu chai ya bangi ilimaliza hiyo ishu. Kwa kolesto chai ya mbegu ikapunguza mafuta mwilini.
Kwa malaria na homa kali, chai ya majani ya bangi ilitibu. Kwa usingizi walijifukiza maua, usingizi ukaja. Kwa shinikizo la damu waligonga chai ya bangi mara kwa mara. Kwa tatizo la sikio walisaga mizizi ya bangi wakadondoshea maji sikioni, kwisha. Kwa nini Mkali Malela anasema bangi ni kanisa la kiroho? Kwanza, wazee wetu waliita bangi daraja la kiroho lisilo na moshi wa mauti kama moshi wa sigara, bali harufu ya amani na utulivu, anasema Dr. Mkali Malela. Kwa maelfu ya miaka, wazee wetu hawakuvuta bangi ili walewe na kufanya fujo, bali walitumia kama njia ya kuunganishwa na Mungu, anasema Dr. Mkali Malela. Katika hekalu la kale la Tel Arad huko Israel, bangi ilichomwa ili kuleta utulivu ibadani na kuwaunganisha waumini na ulimwengu wa roho, anasema Dr. Mkali Malela. Waliamini kuwa ulimwengu wa roho ambao hauwezi kufikiwa kwa akili ya kawaida isipokuwa kupitia ganja, anasema Mkali Malela. Bangi iliwasaidia wazee wetu kutuliza kelele za dunia na kusikia sauti ya ndani yao, anasema Mkali Malela. Wazee walitengeneza chai ya bangi walioiita maji ya baraka ili kutuliza dhoruba za akili na kuimarisha utulivu wa nafsi. Kwa Rastafari, ganja ni daraja la kuunganisha binadamu na Jah, anasema Dr. Mkali Malela. Wanaitumia wakati wa kusoma Biblia, kuimba nyimbo za kiroho na kutafakari. Wanapovuta bangi, wanahisi roho zao zikinyakuliwa juu ya kilele cha dunia, zikikaribia mwanga wa Jah. Wazee wetu walitundika bangi kavu milangoni kuzuia macho mabaya ya watu, na kupanda karibu ya nyumba kulihesabiwa kama alama ya bahati njema. Mkali Malela anasema bangi ni mwalimu wa kale anayetuonyesha kwamba ukaribu na Mungu unaweza kupatikana kupitia zawadi za asili. Ni mwanga wa kiroho unaowaweka waumini karibu na nguvu za kiungu. Mkali Malela anasema wazee wa kale waliondoa mikosi ya kijiji kwa kupanda bangi na kutumia moshi wa bangi kufukuza balaa na kukaribisha neema. Mababu zetu walijua kuwa huwezi kumlinda binadamu kwa kumpa dawa ya kumeza tu, lazima ulinde na mazingira yake. Ndiyo maana walihamasisha kila familia kupanda bangi, anasema Dr. Mkali Malela. Tupac alikuwa mshirika mzuri wa bangi kupitia kibao chake kimoja cha Black Jesus. Anasema, "Last wishes, niggas smoke my ashes." Yaani aliwaasa mashabiki wake siku akifa na kuchomwa basi wavute majivu yake kama bangi. Na kweli alipofariki muda mfupi baada ya kufanyiwa upasuaji na kisha mwili wake kuchomwa, walipewa majivu na kuyavuta kama msokoto wa bangi. Mara nyingi kinachozuia maendeleo ya watu sio uwezo, bali ni hila na ubinafsi wa wale wanaotaka kulinda maslahi yao. Hiki ndicho kilichotokea kwa bangi karne ya 20. Kipindi hicho bangi ilitoa kamba imara, karatasi bora, nguo za kudumu na dawa za asili. Ekari moja ya bangi ilizalisha karatasi sawa na ekari 4 za miti, huku ukiipanda inakomaa kwa miezi 4 na unavuna badala ya miaka 20 kama miti. Wamiliki wa misitu mikubwa kama William Randolph Hearst walihofia kuwa karatasi ya bangi ingeua biashara yao ya karatasi za miti. Lakini pia kampuni ya nguo ya DuPont waliokuwa wamevumbua nyuzi za nailoni waliona bangi kama mshindani wao hatari. Nyuzi za bangi zilikuwa imara na nafuu kuliko nyuzi za nailoni. Kama mti mkubwa unavyokandamiza miti midogo, viwanda vikubwa vya karatasi, kamba na dawa vilitumia nguvu na hila kuua bangi ili kulinda maslahi yao. Walifadhili filamu ya Reefer Madness ili kuisambaratisha bangi. Filamu hiyo ilionyesha bangi kama kitu hatari sana katika maisha ya watu na uhai wa watu. Filamu hiyo ilionyesha vijana waliovuta pafu moja tu ya bangi, hapo hapo waligeuka na kuwa wenda wazimu, wauaji na wehu kabisa. Filamu hiyo pia ilionyesha vijana wakisababisha ajali za barabarani, mauaji ya ghafla, kuruka dirishani na kicheko cha kikatili mara tu baada ya kupiga bangi. Filamu ilisema bangi moja ni sawa na sigara 20, kwamba ukivuta bangi inatoboa matundu katika ubongo na wanaume wakivuta bangi wanaota matiti. Filamu hiyo pia ilionyesha kwamba mtu akivuta tu anaweza kuruka dirishani akifikiri kwamba anaweza kuruka kama ndege, na waliovuta waliruka wakafa. Filamu hii ilijenga hofu bandia ikihalalisha marufuku ya bangi Marekani kupitia Marijuana Tax Act ya mwaka 1937. Miaka ya 1970, filamu hii ilivyoanza kusambaa tena mitaani iligeuka kichekesho. Mpaka leo uvumi umebaki hata huku kwetu kwamba ukivuta bangi pafu moja inakaa kichwani miaka 7. Sasa tuangalie watetezi wa bangi. Watu mashuhuri wenye akili kuhusu asili waliipigania bangi hadi kuipa majina mazuri. Bob Marley na Damian Marley waliuita mmea huu Holy Herb. Peter Tosh aliita Legalize Herb, akisisitiza kuwa marufuku yake ni udhalimu dhidi ya haki ya binadamu. Carl Sagan aliita bangi Inspiration Herb, chombo kinachomsaidia mtu kufikiri nje ya mipaka ya kawaida. Wasanii kama Louis Armstrong na Rihanna waliita Creative Herb, maana uliwasaidia kuongeza ladha na hisia katika sanaa ya muziki. Allen Ginsberg aliita Freedom Herb, akiiweka bangi kama silaha ya kupigania uhuru wa fikra. Willie Nelson na Lady Gaga waliita Healing Herbs kwa sababu iliwasaidia kupunguza maumivu ya wagonjwa. Francis Barton aliita Mystic Herb, akieleza kuwa bangi ilikuwa kiini cha uponyaji wa jamii nzima. Jack Herer aliita Emperor's Herb, akisisitiza kuwa bangi inaweza kuokoa dunia kwa kutoa nishati mbadala na kuzuia ukataji wa misitu. Rastafariana walisema bangi kwa mara ya kwanza iliota katika kaburi la Mfalme Suleiman, na kwa hiyo unapoivuta lazima uwe na hekima nyingi kama Mfalme Suleiman. Hawa jamaa wameipa bangi nafasi ya kiroho ya kufungua akili, kuleta amani ya ndani na kumuunganisha binadamu na jaa. Ndiyo maana wanaita bangi wise herb, yaani mmea wa bura, au holy herb, yaani mmea mtakatifu. Asili imeshinda hila za dunia. Mkali Malela anasema kila mtu ameshuhudia karne ya 20 jinsi bangi ilivyoshambuliwa. Dunia ilipiga mbiu ya marufuku, ikaiweka bangi katika kundi la madawa ya kulevya ya heroin na cocaine. Leo upepo umebadilika. Dunia imeamua kuacha kupigana na mmea wa Mungu na kuelekeza mashambulio kwa ujinga, anasema Mkali Malela. Uruguay ikawa ndo ya kwanza duniani kuhalalisha bangi kwa sababu asili haifi, inafichwa tu. Canada mwaka 2018 wakaunga tera kuruhusu bangi. Ureno ikapunguza adhabu, ikawa mfano wa sera ya kupunguza madhara. Colombia na Jamhuri ya Cheki zikafungua milango ya tiba na starehe kwa kiasi kupitia bangi. Mpaka sasa 2026, takriban nchi 50 zimehalalisha bangi kuwa tiba, starehe au zote kwa pamoja, anasema Mkali Malela. Bangi kwa sasa imekuwa dhahabu ya kijani, chanzo cha mapato na mageuzi ya kijamii. Amerika Kaskazini, Kanada, Marekani na Mexico wamefungua milango. Amerika Kusini, Colombia, Argentina, Chile, Ecuador, Peru na baadhi ya mikoa ya Brazil wameamua kuacha hofu na kukumbatia tiba. Huku Ulaya mwaka 2024, Ujerumani ilitikisa dunia kwa kuhalalisha bangi. Malta, Luxembourg, Uswizi na Uholanzi wakafuata kwa majaribio maalum kabla ya matumizi ya bangi. Ufaransa, Uingereza na Italia wakaruhusu tiba kwa kutumia bangi. Spain ikabuni mfumo wa klabu binafsi za bangi. Afrika ya Kusini ikaruhusu matumizi binafsi ya bangi nyumbani. Lesotho na Zimbabwe wakahalalisha kilimo cha bangi kwa ajili ya tiba. Morocco ikafungua milango ya kilimo cha bangi kwa sana. Huko Asia, Thailand ikahalalisha bangi kwa tiba na starehe kwa kiasi, na Israeli ikaruhusu bangi kwa ajili ya tiba. Huko Nepal ikaendelea na ibada za kitamaduni. India nao wakaendeleza urithi wa bangi. Australia na New Zealand wakaruhusu tiba na matumizi binafsi ya ganja. Kama wanavyosema wahenga, maji yakitulia ndipo unaona uso wako.
Dunia sasa imetulia na kuona sura yake halisi na kugundua kumbe bangi si sumu, anasema Dr. Mkali Malela. Dunia imegundua marufuku ya bangi iliwatajirisha wajanja kupitia biashara haramu za bangi na hivyo serikali kukosa mapato. Leo hii dunia imezinduka. Bangi imevua koti la uhalifu na kuvaa koti la uchumi wa kisasa. Kuna vinywaji kibao vya bangi huko kwa wenzetu. Kwa elimu zaidi kuhusu bangi, hebu fanya kumpigia mwamba mwenyewe, yani Dr. Mkali Malela kupitia namba. Kwa Tanzania ni alama ya kujumlisha 255 766 04 0056, na kwa nchini Kenya ni alama ya kujumlisha 254 759 51 41 00. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi ni Juma Mo. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa leo.